Okay, hapa ni Machame Kilimanjaro ambapo kama unavyoona haya ni mazingira ya nyumba ambayo Dr. Reginald Mengi wakati akiwa anahitaji kupumzika wakati anakuja kijijini, hapa ndipo ambapo anapumzika. Sasa kuna mlinzi ambaye huwa anakuwa eneo hili na anamfungulia gate na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye amekubali kutuelezea wakati wa uhai wa mzee alikuwa anaweza kaja mara ngapi kwa ajili ya kupumzika, lakini kingine ni kitu gani ambacho ameshawahi kuwafanyia hawa walinzi wake, kwa sababu mara nyingi walinzi ndio wanakuwa katika eneo hili. Kakubali kutueleza kila kitu kwenye hii exclusive interview kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com.
Mimi kwa jina naitwa Wela Mafalu. Ndio. Ni mlinzi kwa mzee Reginald Mengi. Ndio. Mimi nina kama miaka 3 hapa nyumbani kwake. Alivyokuwa anakuja hapa tunampokea kama ni mzee wetu na tunakaa naye na anatufuata, tunamweleza shida zetu, anataka tuongee naye, tumueleze shida zake na anatusaidia kutafakari shida zetu. Akija wakati mwingine anaweza akamaliza kama wiki moja au wiki 2, au akija wakati mwingine anaweza akamaliza kama siku 2 anaondoka. Wakati mwingine huwa anakuja kama amekuja kiziara kikazi, kama amekuja Moshi mjini huku kishughuli shughuli aliyoitwa huku, au wakati mwingine anakuja kwa mapumziko, kama mwezi wa sita anakuja kupumzika, na mwezi wa 12 anakuja kama mapumziko. Kwa mfano ikifika labda mwezi wa 12 huwa anatupa zawadi kama ni hela ya matumizi nyumbani na ya kwako kwa hapa, tofauti na mshahara wetu. Kwa kweli unafuatana, kama mtu unaweza kukupa kama shilingi 50,000 hivi au 60, tofauti na mshahara wetu. Ila yeye alikuwa anatushauri tu tukae kwa amani wote hapa. Ndio. Wetu sana alikuwa anasema tukae tulindane vizuri kwa amani na tumsaidie kulinda nyumba yake. Ni sisi maaskari tunakuwepo hapa na wengine wanakuja kufanya usafi wa nje, wanakuwepo na kutoka saa 10. Wale mbwa wanafunguliwa usiku kwa ajili ya ulinzi, ndio. Wale mbwa wako kwa ajili ya ulinzi tu, ndio wanasaidia kuangalia na watu wanazunguka nyuma ya fence huko.